Katika kupunguza shughuli za binadamu ndani ya eneo la Ngorongoro, kuna zile kaya tunasema ambazo zimejiandikisha kwa hiari kuondoka katika eneo lile, na mpaka kufikia juzi siku ya tarehe 18 kuna kaya 757 zenye jumla wakazi 4344 zilikwisha jiandikisha, na katika hizo kaya 495 hizi zimejiandikisha, zimefanyiwa uthamini na kufunguliwa akaunti. Idadi ya mifugo ambayo imeandikishwa kwamba itaondoka mpaka tarehe ya juzi inayosema ni 8276, na katika hizo mpaka sasa kaya zilizohama tayari ni 106, na tunasubiri kaya nyingine zitahamia huko Msomera ndani ya muda wa miezi miwili baada ya nyumba zinazojengwa kule kukamilika. Sasa kingine nilikuwa naomba niseme hapa kwamba katika uhamishaji huo wa wakazi wa kutoka katika eneo la Ngorongoro ni kwamba tuliaswa sana na Mheshimiwa Rais na tuliagizwa tuzingatie uhamaji wa staha, wa heshima na ambao utaboresha maisha ya wananchi. Kwa hiyo katika kufanya hilo tumeweka utaratibu. Kwanza tunajenga nyumba kwa kila kaya, nyumba ya vyumba vitatu, ina choo, ina bafu na pia imewekwa katika eneo la ekari 2.5, ili yule mkazi anapofika pale, anapopewa ile nyumba moja kwa kaya, akifika pale baadaye akiamua kujenga yale majengo ya mifugo au maboma, basi aweze kujenga katika eneo la ekari 2.5 ambazo amepewa katika eneo la nyumba. Lakini pia anapewa ekari 5 kwa ajili ya shughuli za kilimo. Hizo ni tofauti na zile 2.5 kwa kila kaya. Na jingine ni kwamba anapata maeneo ya malisho ambayo yale ni ya pamoja, ni vitalu ambavyo vimepimwa kwa pamoja, kwa hiyo kila mtu ana haki ya kwenda kutumia eneo hilo. Kwa hiyo kilichofanyika mpaka sasa ni kwamba kuna michoro 11 ya ramani ambayo imeshaandaliwa na wenzetu wa Tume ya Ardhi, kwa maana ya Wizara ya Ardhi. Lakini katika hiyo kuna viwanja 14,600 vimeandaliwa, na mpaka sasa tumeshapima viwanja vya makazi na kilimo vipatavyo 5,500. Hii ni kwa ajili ya 3,500 ni kwa ajili ya makazi na 1,600 ni kwa ajili ya shughuli za kilimo, na kazi bado inaendelea. Lakini kwa kaya tulizonazo na kasi tunayoenda nayo tuko mbele zaidi ya mahitaji. Na kwa upande wa nyumba 103 zilikwisha kamilika na zote zimeshapata wakazi, na sasa serikali kupitia Suma JKT inaendelea na ujenzi wa nyumba nyingine 400 ili kukamilisha nyumba 500 za awamu ya kwanza kwa wale ambao watapenda kuhamia huko. Katika mikakati ya hifadhi eneo la Ngorongoro kwa mwaka 2021 mpaka 2021 mpaka 25 26 tunayo malengo 7 makubwa, na katika hayo malengo 7 mawili ni yale ya mtambuka, kwa maana lengo mojawapo ni kukabiliana na athari za ugonjwa wa ukimwi na ile jingine ni kuimarisha shughuli za utawala bora. Kwa upande wa mamlaka ya hifadhi yenyewe, zile ambazo tunasema specific kwa Ngorongoro, mojawapo ni kuboresha uhifadhi wa maliasili na malikale, ya pili kuboresha huduma za utalii, kuboresha maisha ya wenyeji wa kazi, upatikanaji wa rasilimali watu na fedha, na pia kuimarisha usimamizi na ufuatiliaji. Gharama ya kuhama kwenye ile eneo ni kubwa kama tulivyosema, na ukichukua kwa idadi ya kaya zilizopo katika eneo la Ngorongoro kuna takribani kaya 22,000. Ukipiga kwa hesabu ya niseme haraka haraka, kwa kufanya tunaita ile kiwango, basi pate neno lake zuri, kwa wastani inahitajika karibu bilioni 700 kuweza kuwahamisha. Lakini wasema maendeleo pia ni gharama. Kwa hiyo sisi tukiangalia hata kama itatumika hiyo bilioni 700 sio tatizo sana, kwa sababu uwezo wa Ngorongoro kuzalisha baada ya muda mfupi utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo faida zinakuwa ni kubwa zaidi kuliko hiyo bilioni 700. Sababu hiyo katika hiyo bilioni 700 utarudisha kwanza fedha ambazo umetumia, lakini pia ikolojia ya eneo itakuwa imetunzwa, na ambalo ndio lengo letu kubwa.